Hakuna aijuaye siku wala saa ambayo unaweza kusema ya kwamba sasa ndiyo mwisho wa dunia, lakini kutokana na maandiko ya vitabu vya dini vinaeleza ya kwamba kuna baadhi ya matukio ambayo yakiweza kujiri, basi unaweza kusema ya kwamba ndo tayari mwisho wa dunia unakaribia. Sasa nakuletea moja kati ya tukio ambalo limeweza kutokea huko nchini Kenya baada ya tukio ambalo limekuwa likiweza kugusa hisia za watu wengi la mchungaji Paul Mackenzie kuweza kuwashawishi wafuasi wake waweze kufunga mpaka pale ambapo mauti atakapowakuta ili waweze kukutana na Yesu Kristo. Sasa miongoni mwa tukio jingine ambalo limeweza kugusa hisia za watu wengi zaidi ni tukio la mama kuweza kumuua binti yake wa miaka 2 huko kwenye kaunti ya Kitengela nchini Kenya. Miongoni mwa matukio ambayo wameweza kuwashangaza watu wengi zaidi. Sasa nikuletee tukio lenyewe ambavyo lilivyoweza kuwa katika mfululizo wa simulizi zetu ambazo zitakuletea matukio mbalimbali. Hii hapa ni Winner Media, endelea kukaa na sisi kwa taarifa kemkem. Sasa taarifa yenyewe inasema kwamba kwa mujibu wa Mwanzo TV kutoka huko nchini Kenya, inasemekana mwanamke mmoja alilazwa Jumatatu katika hospitali ya Kitengela baada ya kumvamia na kumuua bintiye wa miaka 2. Mwanamke huyo mwenye umri wa miaka 24 alianguka na kupelekwa hospitalini baada ya shambulio hilo la kukatisha ambalo lilinaswa kwenye video na majirani katika kile kinachodhaniwa kuwa ni ukatili unaohusishwa na ugonjwa wa akili. Mwanamke huyo alisema alimshambulia mtoto wake kwa sababu anajichukia na ameteseka sana na mtoto wake. Na nukuu kile ambacho alichokuwa kikisema, anasema kwamba ninajichukia mwenyewe, sijipendi, ndiyo maana niliua mtoto wangu, nimepitia magumu na huyo mtoto, mwanamke huyo alisema. Wakati shambulio la Jumapili usiku, majirani walitizama kwa hofu huku mwanamke huyo, mwanafunzi wa biashara katika chuo kikuu cha eneo hilo, akimdunga kisu mtoto wake huyo na kumkatakata. Majirani hao walikimbilia kwenye nyumba hiyo baada ya kusikia mayowe, wakishuku wahalifu. Walivamia nyumba hiyo na kumpata mama huyo mdogo akiwa yuko mtupu akimshambulia kwa nguvu bintiye. Wazazi wa mama huyo ambao wanaishi nyumba moja hawakuwapo nyumbani wakati wa tukio hilo. Majirani walipofanikiwa kuvunja mlango na kuingia ndani ya nyumba, mtoto huyo alikuwa tayari amekufa na mama yake alikuwa ameanguka. Nyumba hiyo ilikuwa na samani nyingi na vifaa vya kielektroniki vilivyoharibiwa. Polisi huko Kitengela wameanzisha uchunguzi kuhusu tukio hilo, na huku mkurugenzi wa DCI wa Kitengela Benson Mutia alisema mama huyo atafikishwa mahakamani baada ya polisi kumhoji. Ni tukio la kushangaza, tutakuwa tukimhoji ili kufahamu kiini cha mauaji hayo. Pia tunataka kujua ikiwa mauaji hayo yalikusudiwa ama ilikuwa ni kwa mujibu ambavyo inasemekana kwamba labda matatizo ya kiakili ama pengine ni nini. Lakini ni tukio ambalo limeweza kugusa hisia za watu wengi, hususan huko Kenya ambako sasa hivi wakiwa wanajiuguza kuweza kupoteza ndugu zao zaidi ya 81 kutokana na tukio la mchungaji. Baadaye wanakumbwa tena na tukio lingine la mama huyu kuweza kufanya tukio hilo la kikatili, huku video zikiweza kumuonesha akiweza kufanya tukio hilo. Kwa hapa tutaweza kukuwekea video hiyo, ili unaweza kuitafuta katika mitandao mingine ya kijamii ambayo imepostiwa kwa mujibu wa mamlaka ya mawasiliano ya Tanzania TCRA hairuhusu kuweza kuonesha video hiyo ambayo kidogo ina picha ambazo ni za kuogofya, yani za kuweza kukufanya ukawa mdhaifu kutokana na kile ambacho kinaonekana katika video hiyo. Ndio tukio ambalo kwa sasa linazungumzika na watu wengi zaidi, ambao ni tukio ambalo la kustaajabisha zaidi. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment. Wewe umelipokeaje jambo hili ambalo ameweza kulifanya mwanamama Olivia Nasahel, binti wa miaka 24 akiweza kumjeruhi na kumuua binti yake wa miaka 2, kisha kuweza kutoa sehemu zake za mwilini na kuweza kuziweka chini. Kwa hiyo no, ni taarifa ambayo hata mimi mwenyewe binafsi imeweza kunishangaza. Hii hapa ni Winner Media, endelea kuwa na sisi kwa taarifa kemkem kama hizi, matukio, burudani na siasa yatakujia saa 24.